Switch.
Wengine pia wanaamini una talent sana, na kwa nini unakwama, kwa nini unayumba?
Yeah. Kwanza kabisa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua nilipotoka mpaka hapa nilipofika.
Mm.
Kwanza kufanya interview na Bwana Tambwe hapa Wasafi FM ni jambo kubwa
Mm.
You already know.
kwangu mimi, na sehemu nilipotokea na vitu kama hivyo, nimepitia vipengele vingi, nimepitia changamoto nyingi sana.
Mm.
Ambazo na mashabiki wanataka kujua sasa.
Yeah. Kwanza niseme kwamba mimi sina investment cha kwanza. Na kinachofanya labda mimi nyimbo zangu zinakuwa zina delay sana katika kutoka video na vitu kama hivyo. Lakini sio kama sitoi kazi, natoa kazi. But investment ya kufikisha mziki pale ambapo natakiwa mimi kufika, najikongoja kongoja hivyo hivyo.
Mm.
Na nawashukuru pia mashabiki zangu, ni watu ambao wananisupport kwa uwezo wao. So hivyo. Yeah.
Oh yeah. Nakuja hapo kwenye investment. Unasema hauna investment. Investment maana yake uwekezaji
Yep.
Mm.
wa kuweza kupush kazi zako.
Yeah.
Iliaminika kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao walilipwa mkwanja wao kutoka BSS.
Yeah.
Na tulishafanya interview hapa na Madam Rita, uzuri watu hata wakienda kwenye YouTube wataikuta.
Yeah.
Yeye anakufahamu kwa majina yako halisi, hakufahamu kwa jina lako la Kayumba.
Yeah.
Pesa ile kwa nini uliichezea? Kwa nini usinge invest kwenye mziki wako kama sababu ni investment?
Niseme kwanza mimi sije kuchezea pesa. Na kiukweli mtu hapa ningekuwa nimepata hiyo pesa yote kiukweli kabisa, mimi ningekuwa mbali. Lakini niseme tu hayo yote yalishapita, sipendi kuwazungumzia sana kwa sababu Madam Rita ni mtu ambaye pia namheshimu. Tulishaongea sana kwenye ma-interview, nishafanya ma-interview mengi ya hivyo. So vitu vizuri sana kuzungumzia kwa sasa, kwa sababu pia ana jambo lake hapa karibuni la BSS. Linaendelea pia, sio jambo zuri la kuzungumza. Niseme tu kwamba mimi acha nipambane na hali yangu.
Oh yeah. Investment ambayo unaisema hapa ina maana pana sana. Investment inaweza ikawa katika uwekezaji wa kurekodi ngoma zako, kufanya project za videos na vitu vya namna hiyo. Wakati unafanya investment mara nyingi unategemea return, si ndio?
Yep, yep.
Mm.
Yani at least upate then uje kutoboa.
Yeah.
Wakati ule unasema umetumia neno kujikongoja, right? Wakati ule unajikongoja, unatoa videos, unatoa audio, kile ambacho kilikuwa kinarudi katika zile project za nyuma ulikifanyia nini?
Yeah. Mimi ni kijana, nina mahitaji yangu nje ya music, nina biashara, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu nafanya, nina wazazi wangu na familia yangu, so ninachokipata sio kikubwa sana lakini kinagawanyika sana. Lakini ningekuwa na mtu wa kuinvest katika muziki wangu, ningesema hii hapa naenda huku, hii naenda huku, naenda huku. Lakini kwa kijana kama mimi napata kitu ambacho naona kabisa hapa natakiwa nivae, hapa natakiwa nifanye hivi, natakiwa nifanye hivi, so inakuwa kidogo inakuwa na lega lega. Yep.
Sawa, kuna kitu kama sikipati kutoka kwako lakini nadhani nakipata pia. Wadau baadhi walionekana kukusupport, kukushika mkono, na nadhani wengine mlifanya nao labda hata makubaliano rasmi.
Mm.
Yeah.
Nadhani kuna time ulikuwa uko na Mkubwa na wanaye, right?
Yep.
Mkubwa Fella, na alikuwa unafanya naye project na vitu vya namna hiyo.
Yep.
Na ndio nadhani sehemu nyingine ya investment hiyo unayozungumzia, wadau wakushike mkono, zipigwe simu huku na huku na vitu vitokee.
Yeah.
Lakini inakuja tena yale yale maneno kama vile Kayumba again anayumba. Nini kilitokea mpaka haupo tena na Mkubwa Fella, kwa kuamini pale ulikuwa uko katika sehemu salama kama ambavyo kafanya kwa wasanii wengine mpaka wamefanikiwa, kwa nini kwako imekuwa kinyume chake?
Okay, kwa Mkubwa kwa sasa hivi kwanza Mkubwa naye hamna. Na labda na mimi ningekuwepo mpaka kule sasa hivi labda ningekuwa kimya pia. Kwa sababu Mkubwa naye hamna, na Mkubwa sasa hivi hatii nguvu sana katika wasanii, tunaona yupo katika masuala ya siasa sana Mkubwa.
Mm.
So ilifika hatua so mimi tu hata ya moto na wengine wote tulikuwa kule, Mkubwa alituruhusu bwana nendeni mkapambane, kwa sababu mimi sasa hivi nilipofikia, kwanza Mkubwa alikuwa na watoto wengi sana pale, wengi ambao mimi nimepata nafasi ya kuonekana.
Mm. Mm.
Kuna wengine hawajapata kabisa nafasi ya kuonekana. So kwa nini mimi nisipambane, nisitafute njia nyingine ya kufika zaidi? Ya ila Mkubwa nawasiliana naye na nikikwama bwana hapa nimekwama nifanye hivi. Tuna tatizo.
Na bado anaendelea kukusupport.
Sina tatizo naye kabisa Mkubwa.
Wakati
Unaamini kwenye management wewe? Kwa sababu hapa tumefanya interview na actually ilikuwa ni Baraka the Prince,
Yeah.
Mhm.
alisema kwamba yeye sasa hivi anawekeza nguvu katika management yake kama yeye.
Yeah.
Pia tukafanya nadhani it was Conboi pia naye alisema kwamba anaamua kujisimamia. Kwa hiyo tunaona kwamba wasanii wengi sasa hivi wanaamua, wanaona kama management ni mieyusho hivi, wanaamua sasa wao kama wao kupambana. Kwa upande wa Kayumba iko vipi? Do you believe kwenye management kweli?
Mimi naamini sana katika management kwa sababu management inakuwa na mihimili mingi. Mfano kama Wasafi ni management ambayo kubwa, lakini pia ina mihimili mingi. So msanii hawezi kuyumba. Hata kama unafanya kitu, kwa mimi kama mimi naweza kufanya kitu nikaona ni right, lakini uongozi wa No, hapa upo right.
Mm.
Umetoka nje mstari, umeyumba.
Yeah, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So management ni kitu cha msingi sana. Msanii unaweza kuwa na maamuzi yako na future yako, lakini uongozi unaweza kuwa na future kubwa ya kukuona we mbali zaidi. So mimi naamini sana katika management
Okay.
Ulishawahi kupiga hodi katika baadhi ya management?
kuliko
Na huko chini ya management sasa hivi yoyote?
kwa sasa sipo chini ya management, but napambana, nina manager yangu ambaye tuna push muziki wetu.
Okay.
Yeah, lakini nishajaribu bado
Kupiga hodi eh?
Nadhani watu wengi wamekuwa wanaona Alikiba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na kusupport sana sana kazi zako.
majibu.
Sidhani kama kuna ngoma yoyote ya Kayumba ambayo imetoka, maybe zipo lakini mimi sijaona, ambazo Alikiba haja share kwenye page yake, na waga ni ngumu sana mpaka uone Alikiba ame share ngoma ya mtu kwenye page yake ya Instagram.
Yeah.
That means anakukubali. Na watu wengi hata ukiangalia comments nyingi on Instagram wana wish kama siku moja wamuone Kayumba chini ya Kings Music, kwa sababu hata kuna shows ambazo zilikuwa zinafanyika za Alikiba na amekuwa anakupa hilo shove.
Sana. Yep.
Kulishawahi kuwa na stories zozote kati yako wewe na Alikiba za wewe kuwepo pale Kings Music?
Alikiba ni brother sana, ni mtu ambaye ananisupport kiukweli na anapenda mziki wangu sana sana, lakini hatujafikia bado kuongea katika biashara za huko. By the way, nikitaka kutoa kazi namtafuta bwana brother, hii unaonaje? Hii kali hii hapa, nafanya hii, fanya hivi, lakini bado hatujakaa kuzungumzia hivyo vitu. Kwa sababu mimi sina management, ila nina watu ambao wananiangalia, wananisupport.
Okay. Okay.
So Alikiba akihitaji kufanya kazi na mimi kiukweli nipo proud na hicho.
Okay.
Kutoa.
Ikitokea sasa unatamani kufanya kazi na management yoyote Bongo, ni management gani ambayo kwako wewe umeipa kipaumbele ya kutamani kufanya nayo kazi? Na kwa sababu gani?
Swali lipo tata sana.
Halina utata wote.
Oh, kwa sasa hivi ukiangalia lebo ambazo zinafanya vizuri kiukweli, Wasafi King Music ndio lebo ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikiambiwa lebo gani utaingia, mimi nitachagua kati ya hizo moja nitaingia.
Okay,
Ipi na ipi? Na Kings Music,
Wasafi na Kings.
okay, turudi kwa Alikiba hapo kwamba Ami amekuuliza kuhusiana na swala la lebo, unasema hivyo, lakini kwa upande wa kutoa kuwa chini ya lebo sasa,
okay.
Yeah.
je, kuna mazungumzo yote ya kufanya collab wewe pamoja na Alikiba?
Mazungumzo yapo na tushafanya kazi.
Mshafanya?
So wakati tukifika tutaachia.
Okay. Oh.
Yep.
Ukaribu wako na Uwoya uliishia wapi? Kwa sababu sasa hivi hakuna tena ile support ambayo Uwoya alikuwa anakupa, hakuna zile comments za makopakopa ambazo watu walikuwa wanaziona kwenye page yako, kwenye page yake pia. Kitu gani ambacho kimetokea kati yenu?
Kitu ambacho watu walikuwa wakijui, wewe alikuwa anataka ni support kabisa. Yaani ni support kama as manager. Yaani kama mtu invest, kama msanii wake mimi.
Msanii wake?
Lakini baada ya kuwa yale mapicha picha na nini namna gani, watu wanaongea ongea sana hivyo, so ilitufanya tuwe mbali kwa sababu yule ni mtu ambaye ana familia yake, unajua, na tuseme ana mtu wake na vitu kama hivyo. So Kayumba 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 ilikuwa sio nzuri sana kwa upande wake. Unaweza mimi kwangu ni upande mzuri kwa sababu wananifollow watu na nini, lakini kwa upande wake ilikuwa sio jambo zuri, so ilitufanya tuwe mbali.
Kama plani zilikuwa ni, sorry, kama plani zilikuwa ni yeye kutaka kumanage,
Okay.
Yeah.
kama kuwa kama manager wako, kwa nini ilikuwa inatokea ile wewe una comment vikopakopa kwake na yeye ata reply vikopakopa? That means mlikuwa mnaweka stand ili watu waweze kuzungumzia. Kama mlikuwa mnajua kuna kazi, why hivyo vitu vilikuwa vinatokea hapo katikati?
Mtu ukishakuwa naye karibu, hata wewe na brother Tambu hapa ukicomment kwa pakopa sio mbaya. Ni si mtu hamna ukaribu.
Hapana. Hapana. Sasa huyu mimi najua ana familia, wewe umesema unajua kabisa wewe ana familia.
Ana
Siwezi nikaenda comment kwa sababu najua kuna familia.
Mimi kwa mara kwanza nilikuwa sijui kama ana familia na vitu kama hivyo. Nilikuwa sielewi. So mimi nilikuwa naona sawa kwangu mimi nikicomment vitu kama kwa sawa, lakini
Baridi.
Na yeye ana reply.
baadaye akanifuata akaniambia bwana mimi ipo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah.
Sawa.
Ah, okay.
Nilikuwa nakwambia katika issue ya Uwoya, yeye kukusupport kama msanii wake, huenda hizo issue za kuja kwenye mtandao na kuonekana kama mna date ndo issues.
Yeah.
Kuna wasanii ambao wamefanikiwa na ambao nyuma hujui kuna watu gani wapo na bado wanaendelea kuinvest.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hamkuja na hiyo plan B kama ile ya kuonekana mnaenda kwenye mitandao inakuwa ni issues? Kwa nini hamkuwa na plan B kwamba vitu vitokee, watu wamuone tu Kayumba lakini hawajui, labda wachache sana ndio wanaweza kawa wanajua?
Ni nani yuko nyuma yake?
Kiukweli sisi hatukuplani kwamba eti mitandao tuanze kukomentiana na vitu kama hivi, vilitokea tu. Ilitokea tu kwa sababu kwanza
Kwa hiyo uliwaka.
Aileen nilikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu kiukweli. Alikuwa anafanya kitu kwa moyo, sababu anapenda jinsi ninavyofanya, so ilikuwa inatokea tu hiyo, sio kama tulipanga na nini na nini. Yeah.
So sasa hivi kuna mawasiliano yote ambayo yapo kati yenu au kila mtu amemzimia mwenzie switch?
Tuna mawasiliano mazuri, lakini Sio tena kama vile zamani.
Okay, inasemekana kwamba kuna wadada Bongo Movie ni utaratibu wao, yani iko kwenye utaratibu wao kwamba kijana yote mpya ambaye anakuja kwenye game mkali lazima awepo kwenye himaya yao kwanza, then maisha mengine yaendelee. Kwa upande wako mpaka sasa hivi ushakutana nao au kuna watu ambao tayari wamesha ku-DM sana kukusumbua na vitu kama hivyo?
Labda nizungumze kwamba katika umaarufu au katika kuja watu wengi wanakuangalia na kiukweli changamoto hizo lazima ziwepo kiukweli kwa msanii yoyote. Hata ukimuuliza nani atakwambia changamoto lazima akutane nazo. Ila kiupande wangu sema madada sijui wa Bongo Movie na nini, hapana, sitaki kuingia dhambi. Ila dada wengine wa nje, wapo wengi. Wapo wengi, lakini Bongo Movie ila sitaki kuingia dhambi.
Hao wengi wapo ambao wanataka kuwekeza kwenye muziki yao wako au
Kila mtu anakuja na njia yake.
no, okay.
Mwingine anaweza kusema nataka I invest, kumbe ana mambo yake mengine anataka. Kwa hiyo kila mtu anakuja na njia yake.
Oh, okay.
Oh yeah.
Yeah, ushakutana na ile wasanii wenzako mnakutana mahali anakuambia da Kayumba nakukubali sana. Alafu mwisho wa siku ukiwa na kazi unamfuata yule msanii ambaye anakuambia nakukubali alafu kamuomba collab akakuzengua. Ushakutana na hiyo situation?
Ipo.
Ipo eh?
Yeah, ishanitokea sana. Mimi kwanza ni mtu ambaye natafuta sana collab. Na hata ukiangalia nyimbo zangu nyingi nimetoa sijafanya collab. Kama mama Umeniweza nilifanya collab na Lina. Ni hiyo tu niseme ndio ilikuwa kubwa. Lakini natafuta sana, nawafuata sana, ila ndio hivyo. So kila mtu anaamua jinsi ya yeye kukupokea na vitu kama hivyo.
Wewe unadhani ni kwa nini labda wanakataa kufanya kazi na wewe?
Maamuzi ya mtu sometimes pia mtu mwingine anaanza kuona labda, unajua ukishakuwa na kitu afu mtu anaweza akikupa nafasi anaweza chaka hiki cha kawaida, unaelewa? Kwa hivyo katika maisha.
Kuna siri gani kati ya Kayumba na miti? Kwa sababu ukiangalia karibu video zote za Kayumba lazima atakuwa chini ya mti, yani lazima utakuta hiyo scene. Kuna siri gani kati yako na miti?
Hamna, inatokea tu director ndio hivyo, inatokea hivyo, lakini sio kwamba mimi napanga. Ma director tunatokea hivyo ya.
So ni wewe ambaye huwa unawapelekea script au wao ndio wanakupangia script?
No, wao wanakuwa wanapanga, so inakuwa inatokea.
Okay, coincidence nzuri hiyo.
Miti inabidi nibadilishe miti kwa kweli.
Maana katika kila video
Miti?
Sasa kila director anakuja na mti jamani.
ise miti ni nyingi.
Sasa hivi mtu sasa hivi kama sasa sitaki tena kuweka tena kwenye miti kwa kweli. Hapana.
Okay. Ukiangalia wasanii wengi ambao ni zao la BSS, naweza kusema Kayumba ndo moja kati ya wasanii ambaye nyota yake kama imeng'aa zaidi kuliko wengi ambao wamepita BSS.
Yeah.
Na ukiangazia pia hata views kwenye channel yako ya YouTube zinaenda zaidi tofauti hata na wasanii wengine ambao walishawahi kupita BSS.
Yeah. Yeah.
Unadhani ni kwa nini kwa upande wako imekuwa rahisi sana kutoboa kuliko wengi ambao wamepita kwenye mikono hiyo?
Sio kwamba nina kitu kikubwa sana au ninafanya vizuri kuliko wenzangu zaidi, lakini niseme tu Mwenyezi Mungu tu ameamua kuni bless na vitu kama hivyo. Lakini pia media pia zinani bless, mashabiki zangu. Nafasi kama hii ni nafasi kubwa sana, unajua. Watu wapo wasanii wengi ambao wanatamani kufika hapa. So niseme tu sio kwamba ni nguvu zangu ama nini, no. Mwenyezi Mungu tu ameamua hivyo. Yeah,
No.
Oh yeah.
lakini pia nafanya kazi sana kwa bidii. Nafanya sana kazi sana, na record sana, nafanya sana kazi.
No. Okay.
Oh yeah.
Yep.
Una kama album ndani au EP? Unasema una record sana?
Nina album kabisa.
Oh yeah.
Yeah, na album tupo katika maongezi na uongozi wangu ambao unanisimamia kwa sasa hivi. Tuangalie tunafanyaje jinsi ya kutoa album.
Ngoma ngapi album?
Tupo katika kuzichagua, lakini nyimbo zipo nyingi.
Umesema ni mtu ambaye unatafuta sana collab. Ukiangalia pia kuna wasanii ambao umetoka nao mkubwa na wanaye. Watu kama kina Aslay wanafanya vizuri, kama watu kama kina Mbosso pia wanafanya vizuri. Imekuwa pia ni ngumu kwako kuweza kuconnect na hawa watu pia kuweza kufanya nao collab kwa sababu ni watu pia ambao umetoka nao huko way back.
Kina Mbosso, kina Aslay ni kaka zangu kabisa. Mimi sidhani kama wanaweza kunikatalia collab.
Okay.
Hata leo nisema nimfuate mtu hapa.
So bado hujawafuata hao.
Ya, na Aslay nishafanya naye kazi.
Okay.
Ya, bado Mbosso. Na nitamtafuta kivyovyote. Mbosso nakutafuta na nataka nifanye kazi na wewe.
Kumbe ulikuwa bado hujamtafuta. Okay.
Na kwenye album wataingia.
Na hata ingi.
Alright, umekuja na kitu special leo studio.
Yep.
Kuna kitu maalum nadhani nataka kufanya. Also, I think it's about time now.
Kabisa. Yep.
So let's go, let's do this.
Okay.
Guys, I think Kayumba, there's something special nataka kufanya kwa wale ambao wanasikiliza kwenye radio. Hiki ndicho ambacho Kayumba anakuja kukifanya maalum kwa ajili yenu na kwa wale ambao wanatazama kwenye TV na YouTube. So let's go, let's do this, huh?
Bwana, leo nataka niwaimbie mama wote waliokuwa duniani.
Wow.
Ya, nyimbo ya mama.
Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu, popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu, kwenye mazito na magumu. Hey, hey, yo. Ni special kwa mama wote duniani. Yeah. No, no, no. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu, popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu, kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijiramumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema mama, narudi utoto, moyo unaniwaka moto, ajisi ulivoniendo siku wa ulali, viomao mabaridi kali, ukanilinda kama mboni yangu. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado, hata nichenge nyumba mithili ya Ikulu, kufikia upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mafogi bado, hata nichenge nyumba mithili ya Ikulu. Upo tayari udhalilike, huruma yako mama yangu, ukanyage miba minipite, huruma yako mama yangu, ushinde na njaa nishibe, ah, mama yangu we, ukanyage miba minipite.
Huruma yako mama, huruma yako mama,
I sing for you mama.
for you mama.
Woo!
Hey.
I love you, I sing for you mama.
This is for you mama.
Mama, ini yako mama, ulichana nguo zako ni stili mwanao. Mama, wakupendwa sana, walivumilia leba walipo, wapo walokataliwa mama, na milango kufungiwa, hati nyumbani kutimuliwa mama, na mali kudhurumiwa. I love you ma, hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado, hata nichenge nyumba mithili ya Ikulu, kufikia upendo wako bado.
Pesa na mavogi bado,
Hata kama nikisema labda nikushukuru mama, oh mama yangu we, ah, oh mama yangu we, upo tayari udhalilike, huruma yako mama yangu, ukanyage miba minipite, huruma yako yo yo, ushinde na njaa nishibe, mama yangu we, ukanyage miba minipite.
pesa na mavogi bado, huruma yako mama yangu, huruma yako mama yangu, this is huruma yako mama yangu, huruma yako mama yangu.
I sing for you mama.
I sing for you mama.
Ni kwa mama wote duniani, mama
Wey!
You already know.
wote, for you mama.
I sing for you mama,
Yeah, let's go. Let's go.
I love you mama, I sing for
Let's go.
for you mama.
you mama.
You already know.
Wow!
Hey, I sing for you mama.
Kiukweli kabisa, kiukweli kabisa mimi ni number one fan wa Kayumba.
Oh
Kiukweli
Ah, sana sana sana
yeah.
kabisa mimi nina toka mazoea, ila mazoea na wanaume wewe.
sana sana. Oh, yeah, na wanaume. Oh, asante sana. Asante sana.
Yeah, I'm your number one fan kiukweli kabisa.
Tuzidi
Usiyumbe tena Kayumba.
Ah, siwezi kuimba kwa sababu nipo mikono salama kabisa ya Bwana Tambwe.
Usiyumbe tena.
Siwezi kuimba. Ah, chengine niseme tu,
Bwana chengine wale wale.
Chengine. Wale wale.
nina chengine. Nimeachia ngoma mpya kabisa inaitwa Tila Lila.
Oh yeah.
Na special kabisa kuja hapa, nia kabisa kuja kutambulisha hapa katika The Switch.
You already know.
Tila Lila, yep. Yeah.
So what do we do now? Tunaipiga na yenyewe live au tunaichapa kwanza?
Ah, vyovyote mtavyoamua nyinyi.
Tuimbe kwanza live kwanza.
Basi pige live at
Tupige live tumalize kuchapa.
Au kwanza, au kwa sababu ile ni ngoma ya dance, angepiga kwanza, angeipiga mazoea kwa sababu hii Tilalila ni kama ya kudance fulani hivi.
least verse moja chorus.
Wewe sema unaipenda tu mazoea.
Angepiga mazoea alafu tuje tuisikilize Tilalila, au sio?
Okay.
Tena na mazoea.
Ila mazoea kwako sijiwezi, Mpenzi yo, toi. Kwako sijiwezi mpenzi, nimekufa kioja, umenifunga funga kujinasuba, siwezi ila mazoea yo, yeah. Ila mazoea nawa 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 naume nawa kwako sijiwezi mpenzi, nimekufa kioja, umenifunga funga hakujinasuba, siwezi, umenifungia irizi ya mapenzi, kwako sitoki tena mayo. Siku zinajongea, masaa yanakimbia kuwania, mbingu ya subiria yetu ndoa mimi nawe, ila penzi lanionea kwako mnyonge mithiri ya njiwa, ila tavumilia japo moyo unaumia. Imani yetu moja najua, wivu tu wanisumbua, umepamba kwa maua wewe. Imani yetu moja najua, wivu tu wanisumbua, umepamba kwa maua wewe. Ila mazoea na wanaume na ufia, japo mindo kidume kwako naumia, misimba dume la kwako mnyonge. Oh, mazoea na wanaume na ufia, japo mindo kidume kwako naumia, misimba dume la kwako mnyonge. Usiudonoe moyo dono dono, nitaja kufa kihoro onyo, usinipe mifupa kibogoyo, mwenzako mina kasoro.
Donyo dono. Donyo donyo. Donyo donyo. Hey.
Usiudonoe moyo dono dono, nitaja kufa kihoro mshana
Donyo dono. Donyo donyo.
Yes.
Hey.
adonyo donyo, mwenzako mina kasoro. Imani yetu moja najua, wivu tu wanisumbua, umepamba kwa maua wewe. Imani yetu moja najua, wivu tu wanisumbua, umepamba kwa maua wewe. Ila mazoea na wanaume naufia, japo mindo kidume kwako naumia, misimba dume la kwako mnyonge.
Oh. Yeah.
Oh, mazoea na wanaume
Naufia japo mindo kidume kwako naumia.
naumia, misimba dume la kwako mnyonge. Ila mazoea.
Alafu kwa nini sasa The Switch sio show namba 1?
Oh, imagine, imagine.
Kuna mtu kutoka Dodoma amenitumia hapa message anasema da jamaa anaua sana
Unanielewa bwana?
Sana.
Mazishi saa ngapi?
Kayumba.
Asante sana.
Eh?
Mazishi saa ngapi kama kishaua?
Tutajua kama inaweza kosa 11.
Mazishi saa 11
Na mengineyo
Au pamoja na
pamoja na pamoja na
pamoja na
Pamoja na tu tu tu.
tu pamoja na.
Kayumba umeua sana, umechinja sana, you
Yeah man,
asante sana, asante sana.
already know.
yeah man.
Guys, so mchongo ndo hapa. Kayumba amekuja na brand new record right here kwenye The Switch 88.9 Wasafi FM. Ngoma zote kali unaweza kuwa unazisikiliza kwenye Apple Music. Download sasa hivi kama hauna. Kwa wale ambao wanatumia Android unaweza ukaipata Apple Music kwenye Play Store. Kwa wale ambao wanatumia Apple, moja kwa moja inakuja kwenye simu yako au kwenye device yako kama ni iPad na pia au kama ni MacBook, wherever device zote ile ya Apple inakuja kwenye iOS. Uzuri ni kwamba ukijiunga sasa hivi unapata miezi 6 bure bila matangazo, bila kukatakata, kwenye quality ya hali ya juu. Zile EP, album, singles, vitu kibao unavipata mule ndani. Uzuri pia ni kwamba kuna zile sing along, yani zile ngoma ambazo lyrics zinatokea, mashairi yanatokea. So wakati huo unakuwa unasikiliza ngoma na mashairi yake yanatokea, so unakuwa unajua ile mashairi ya ile ngoma na unaimba nayo.
Oh yeah.
Yeah.
Unajua kuna kitu kama nimegundua hapa kati anaimba Kayumba, hawa jamaa wa nyuma walikuwa kama anapiga back vocal na wamekuja hapa na keyboard ni kama it's like a band au ni nini? Umeona kama unashangaa hapa.
Kayumba, introduce the band.
No, huyu anaitwa Mafia, ndio producer ambaye amefanya kazi zangu zote za kama Mama Umeniweza ile na hii Tilalila pia anaitwa Mafia.
Oh, wow.
Huyu ni anaitwa Nobo Msafi.
Msafi.
Yupo katika uongozi, lakini huyu ni designer.
Naye ni nani?
Yeah.
Oh, what?
Ah. Ndio maana siku hizi mtu anatupia.
Kayumba yuko vizuri, yuko vizuri.
Iko vizuri, ana ka management kake fulani hivi
Ana katimu kake fulani hivi.
Bado hajamaliza
ambapo anatakiwa kuwa naye.
Pale hujamaliza eh.
system.
Bado hapa.
Okay. Bwana huyu
Unamsahau tena?
Au tu tu tu.
anaitwa Bwana Kevi, mtaalamu kabisa, mtu mbaya.
Pamoja na Kevi.
Mzee wa vinanda pamoja na Kevi.
Pamoja na sema itaenda hiyo mchana.
Huyu nilishiriki naye BSS mwaka 2015.
Hiyo tumepita nayo. Ndio maana sura kama
Yeah.
Oh, sura songeni eh.
naifahamu ya Kevi.
Anaitwa Kevi.
Eti
Pamoja na
pamoja na Kelvin.
Na mshiriki mwenzake wa
mshiriki wenzake
2 2 2 keyboard.
tutambwe. Talk to him.
Eba.
Hebu tambwe malizana naye bwana.
Malizana nayo bwana, hapo Kiingereza kinakuja na meli.
The Switch.